Kwa nini sasa zicheze? Kwa sababu zitaweza kucheza hata baada ya kujenga.
Hiyo hapo ina maana hapo pamejengwa jana.
Eh? Yaani pakijengwa jana, mimi ninavyojua ukijenga simenti, yani baada ya masaa mangapi inakuwa imeshajishika.
Pamejengwa.
Yaani kama imejengwa jana haijajishika, yani yamekaa mata hivi, unafikiri kikaa mpaka kesho itajishika? Eh?
Yaani mimi ninachojua simenti kama simenti inaleta mshikamano baada ya kula maji, yani kupata maji.
Ehe.
Kwa hiyo napo.
Hebu leta maji umwagilie hapo uone kama itashikana. Sasa mkurugenzi, hivi kweli ni sahihi kitu ambacho kimejengwa kitu kinakuwa kinatoka? Ndio standard practice. Engineer wa halmashauri yuko wapi? Mkurugenzi. Hii ni hardwood mkurugenzi. Nakuuliza wewe mkurugenzi. Hii hapa ni hardwood mkurugenzi, nauliza hii ni hardwood na nani BOQ ilikuwa nataka uleke mlango wa quality gani?
Ilikuwa ni hardwood.
Sasa hii ni hardwood. Hii milango yote itoa, weka kama ilivyo kwenye BOQ. Nataka milango yote iwe ni hardwood. Alafu hii sakafu hii utatoa kwa gharama yenu wenyewe halmashauri, mpige sakafu mpya. Haiwezekani majengo yamejengwa, yani ndio tunakuja kuiangalia, alafu yamejaa ufa kila mahali. Kwa hiyo milango hii toa, sakafu yote iliyojaa ufa bomoa, weka sakafu inayoeleweka. Na kwenye madirisha, yani madirisha yote ambayo inatakiwa ni mbao ngumu, sio softwood, haitadumu na hapa kuna mchwa. Tumeelewana eh? Milango yote inatakiwa ni hardwood. Alafu hapa kwa nini hamkuweka nani? Hamkuweka nani ceiling board kwa nje? Kwa sababu BOQ ilikuwa inataka mweke ceiling board kwa nje, kwa nini hamjakamilisha? Mkurugenzi, nauliza kuuliza wewe. Fedha sizileta kwako mkurugenzi, na nyie ndio katika halmashauri ambazo mnanichafua. Ukisoma ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali, halmashauri ya wilaya ya Kasulu inaonekana ina maaudit kweli mengi, na lazima mtu ataleta audit kweli, kwa sababu BOQ inasema ni hardwood, wewe umeweka softwood. Unafikiri CAG akija? Na ndio maana katika halmashauri ambazo zinanichafulia, zinaleta dosari kwenye wizara, mojawapo ni hii, na mimi kamwe siwezi kukubali kuchafuliwa. Kwa hiyo hakikisha hizi dosari zote hizi unazirekebisha na nyingine ambazo utaziona hapa. Tuone nani ceiling board inawekwa, milango iwe hardwood kama ambavyo ilikuwa kwenye BOQ. Na wewe sasa sikuhamishi kwanza mpaka uzitapike hizo ulizokula. Utoke hapa mpaka urekebishe.
Sema ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, nimepokea mheshimiwa.
Yaani hapa kama mtachangishana, yani hili la kwenu. Hebu angalia. Kwa hiyo hapa afisa elimu umeridhia na hela ukalipia, si ndio? Si ndio eh? Hapa yani mmeridhika kwamba huu mlango umetengenezwa huko rafu namna hii. Uliridhika na kiwango cha nani na hela mkalipa, au hii hamjalipia?
Mheshimiwa, nilipia.
Mmeshalipia. Kwa hiyo hivi walivyofanya hivi kuweka weka hivi ndivyo inavyotakiwa. Unatumia sehemu yenye uchafu namna hii, mwalimu mkuu unashindwa kuambia wanafunzi wako wasafishe. Eh? Yaani sehemu yenye vumbi namna hii, hata haya makaratasi sio yamedondoka lini. Hii ndio sehemu ambayo inatumika, hata leo imetumika. Lazima wanafunzi kabla ya kuanza masomo wafanye usafi. Sasa wewe mkuu wa shule gani? Hebu angalia wanafunzi wanatumia mahali pamejaa mavi ya popo. Njoo mkuu wa shule. Si wewe mwenyewe anatumia, hata leo ametumia. Sasa na haya mavi ya popo. Mkurugenzi, naomba na afisa elimu mje. Afisa elimu, hii ndio sehemu ambayo wanafunzi wanatumia na ni sehemu ambayo mnasema hata mchana kila siku wanatumia. Sehemu imejaa mavi ya popo. Kwa nini wanafunzi hawafanyi usafi? Afisa elimu, kwa nini?
Mheshimiwa, kwa kweli mimi mwenyewe nimeshafika hapa na kusisitiza kuhusu swala la usafi, na nikamwagiza mkuu wa shule aniambie au ateue mwalimu ambaye ashughulike na usafi, na akanitajia jina la mwalimu wa usafi kwamba atakuwa mwalimu Kidala, kwamba ndiyo mwalimu wa usafi kwa ajili ya mazingira na ya nje na ya ndani.
Sasa wewe si ndio afisa elimu umepewa kukagua hii hali hii ya elimu hii, unaridhika nayo? Na kama umemwambia mkuu wa shule ateue mtu wa usafi na ukija kukagua unakuta hali kama hivi, wewe umechukua hatua gani?
Hapana.
Mkurugenzi, unatembelea shule zako. Wewe si ndio umeniambia kwamba hela niliyokupa mmedivert matumizi kwa sababu bwalo unalo. Sasa ndio hili bwalo mkurugenzi ambalo wanafunzi wanatumia kweli, mnashindwa kukagua maeneo yenu. Yaani hata kuja kufanya usafi mpaka waziri nitoke Dar es Salaam ndio niagize sasa, naagiza mfanye usafi. Hivi kweli tutafanya kweli, tutaendesha nani nchi kwa staili hiyo? Kwani viongozi ambao mko hapa mna kazi gani? Serikali inapokuwa inaleta fedha, lengo ni kuwahudumia wananchi.
Na sio kushibisha matumbo ya watu. Lazima hiyo lieleweke vizuri. Hatuleti fedha kwa ajili ya kushibisha matumbo ya watu. Na tunapoleta hizi fedha ni tunataka tuone value for money. Unaweza ukaongeza. Tumetoka kwenye kukagua miradi kwenye halmashauri ya Kasulu mji. Tunampa hela za kujenga madarasa mawili, anaongeza na ofisi. Sasa wewe nakupa hela ya kujenga mabweni ya wanafunzi 80, unajenga mabweni ya watu 60, halafu unasema hakuna change iliyobaki. Nimekuwekea pale uweke na bafu na vyoo, uweke na tiles, hujaweka. Hivi vitu haviwezi vikakubalika. Kwa hiyo hii miradi, kwa sababu hata dhana ya Mheshimiwa Dr. Magufuli wa hujumu uchumi ameambiwa wakili warudishe mali. Yaani kwanza mimi kwa hatua ya kwanza nataka kazi yangu ifanyike kwa mujibu wa maelekezo na malengo ya fedha zilivyoletwa. Kwa hiyo kama kuna dosari mzirekebishe kwa gharama zenu wenyewe. Madarasa tuliwapa pamoja na kuweka madawati. Kwa hiyo kwanza hapa kuna madawati ambayo mnapaswa kuwa mlishanunua madawati 180. Nimejaribu kupita madarasani niyaone, mkawa mnalizungusha zungusha tu nikaona mnanipotezea muda.